Abate Pambo ameyasema hayo katika adhimisho la misa takatifu ya kuwapokea waoblate wapya 10 na wanovisi 20 wa utawa watatu kutoka parokia mbalimbali za Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam iliyofanyika katika parokia ya Mtakatifu Francisco wa Asizi, Pugu, jimboni humo.
Mnaweka ahadi hapa, na kadiri ya mwongozo wetu, ahadi mnazoweka ni ahadi hadhara. Kuna ahadi binafsi, nafafanua. Hata nadhiri, kuna nadhiri hadhara na nadhiri binafsi, private public.
Kwa upande wake, katibu wa waoblate wa jimbo hilo Pudensia Shio ameshukuru kwa kupata wanamajitoleo wa awali 10 na walioweka nadhiri za daima 10 kutoka parokia mbalimbali jimboni humo.
Awali ya yote napenda kumshukuru Mungu kwa kutuwezesha kufanikisha siku hii ya leo ambayo tumepata wana majitoleo wa awali 10 na walioweka nadhiri zao za daima 10. Mpaka sasa hivi tumeenea parokia nyingi za jimbo zinazoendelea kufanya waoblate kuwa 148. Tuko parokia za pembezoni, parokia za kati na parokia za hapa karibu.
Naye mwenyekiti wa waoblate wa jimbo hilo Teodat Mbiro amemshukuru Abate Pambo pamoja na mlezi wao Padri Baltazar Minde kwa kufika katika adhimisho hilo, huku akiwaomba waamini kuendelea kuwaunga mkono kila wakati ili wazidi kuijenga imani thabiti.
Baba Priori, hawa ni vijana wako, hawa wapo mkononi mwako. Unalotaka kusema Baba Abate, wewe upo hapa. Baba Abate yupo mbali, wewe uko hapa. Kama kuna shida yoyote tuambie, kama tutashindwa tutasema baba, hapa tumepungukiwa hiki.
Nao baadhi ya waoblate walioweka nadhiri zao za daima wamemshukuru Mungu kwa kufikia hatua hiyo.
Nawasihi na nawaomba sana waumini wote wa Katoliki muweze kujiunga na vyama vyovyote vya kitume vilivyopo ndani ya kanisa letu ili tuweze kuyamudu na kuyaendeleza maisha yetu ya Ukristo.
Christian Steven Liezia, Tumaini Habari.